Tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri ambaye ni raia wa Tanzania, mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020 ambapo kati ya tarehe 5 mpaka 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 Machi 2020 saa 10 jioni. Na msafiri huyu alipita uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro KIA ambapo alifanyiwa ukaguzi na kuonekana kutokuwa na homa. Baadaye alianza kujisikia vibaya akiwa hotelini na kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru iliyopo Arusha ambapo sampuli ilichukuliwa na kuwasilishwa kwenye maabara taifa ya afya ya jamii hapa Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi. Vipimo vya maabara vimethibitisha kuwa mtu huyu ana maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona COVID-19 na mgonjwa lakini anaendelea vizuri na matibabu. Na kama nilivyosema kwamba nimeongea na mgonjwa mwenyewe zaidi ya dakika 15, hali yake ni nzuri, anaendelea vizuri, na yeye mwenyewe pia kwa sababu alipita kwenye nchi ambazo zilikuwa na maambukizi, hakuwa na homa lakini alikuwa na kikohozi, na ndio maana sasa aliweza kujitenga na kwenda baadaye kituo cha afya. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwataka kutoa wito kwa Watanzania, hasa wasafiri ambao wanaingia nchini kutoka nje ya nchi, pia kutoogopa kutoa taarifa, na endapo wanahisi kwamba wamekuwa exposed kwenye hatari ya kupata ugonjwa, basi kuchukua hatua za kujitenga. Mimi kwa kweli nataka kumpongeza huyu mtu, amekuwa mzalendo, lakini ametambua kwamba ana wajibu wa kujitenga ili aweze kuwakinga wengine, na ndio mwenyewe pia alienda kwenye hospitali.
Sawa. Sasa kwa sababu tumeona hii kesi huyu mgonjwa ni mtu ambaye ametoka nje kuingia ndani, na nchi zingine naona sasa wanaanza kuzuia hata safari za ndege na vitu kama hivyo.
Ndio.
Nadhani Tanzania sasa itafanya kitu kama hicho, kuzuia safari kutoka nje ya nchi, hasa kutoka Ulaya.
Mpaka dakika hii hata hizo nchi nyingine zilizochukua hatua walipitia hatua kwa hatua. Kwa sisi katika hatua ya leo tumepata hayo maambukizi ambayo ni positive. Tumepata hiyo kesi ambayo ni positive. Kwa hiyo tunaendelea kutafakari na kutathmini na kuchukua hatua kadri itakavyohitajika. Na kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu atakutana na mawaziri zaidi ya 11 kwa ajili ya kuweka sasa mikakati na mipango ya pamoja ya kuweza kuona ni jinsi gani tutaweza kudhibiti ugonjwa huu. Ambalo kubwa nataka kulisisitiza, habari njema ni kwamba hii ni imported case. Kwa hiyo ugonjwa haukuanza ndani ya nchi. Kwa hiyo kazi yetu, jukumu letu sisi kama sekta ya afya pamoja na wadau, Shirika la Afya Duniani, ni kuhakikisha tunawapata watu wote ambao wamekutana na msafiri huyu tangu amefika airport KIA, taxi ambayo ameipanda, pale hotelini, ili sasa tuweze kucontain maambukizi.
Uwezo wa Tanzania sasa katika kushughulikia, kwa sababu sasa ndio tumeshapata mgonjwa wa kwanza, uwezo wa kushughulikia matibabu na kudhibiti kusambaa uko vipi?
Uwezo wa kushughulikia na kudhibiti matibabu wote tunaongozwa na miongozo ya Shirika la Afya Duniani, ambapo nilieleza kwamba tumejitahidi tangu mwaka 2018 kujiandaa kukabiliana na magonjwa ya milipuko ikiwemo corona, Ebola na chikungunya. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuko katika hatua nzuri ya kuweza kudhibiti ugonjwa huu kwa kushirikiana na wadau wetu. Lakini kubwa ambalo amelisisitiza Shirika la Afya Duniani, serikali peke yake haitaweza kukabiliana na ugonjwa huu. Ni wajibu wa kila mtu katika nafasi yake kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tuna udhibiti ugonjwa huu ndani ya nchi. Na mimi niwatoe hofu wa Tanzania, waendelee kuwa watulivu, wachukue tahadhari, wachukue hatua zote za kujikinga, wasianze kupata what is panic?
Kutaharuki.
Kutaharuki. Asante.